Moja kati ya kitu ambacho kinafanyaga tuamini kwamba muziki unalipa na msanii anaishi maisha ambayo alikuwa akiyaota ni pamoja na kuishi maisha fulani ya kifahari, jumba zuri, magari makali. Hii iende kwa Harmonize ambaye kwenye Insta story yake asubuhi ya leo palikuwa panasomeka kwamba anatangaza rasmi, nimeacha pombe sinywi tena na maisha yangu yote Mungu nisimamie. Lakini pia video inayofuata mbele yake ametupostia moja ya mjengo mkubwa sana ambao unaonekana ulikuwa kwenye ujenzi kwa muda kidogo na kuweka maneno ambayo yanasomeka hivi: leo sijalewa kabisa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congratulations Mama Konde, sinywi tena pombe. Hapa inaonekana kama mama yake amemsihi sana kuachana na masuala ya kunywa pombe, na anamalizia na kusema kwamba ni mpaka nikumalizie jumba lako la kifahari, japo yeye ameandika kinyumba chako. Anasema ya dunia ni mengi sana na walimwengu nao wanamuomba Mungu, au sio? Naye hana iana kabisa, muda mwingine anawapa mambo yakikaa vibaya anahamia kwako mama. Tena akamalizia na emoji ya kucheka, alafu akaandika sijalewa na silewi tena. Sasa ukiangalia hii video kwa makini, kuna sauti ambazo zinasikika chini chini zikisema kwamba hapa utaweza kuweka gym, pale itakuwa parking na mambo mengine kama hayo. So inaashiria kabisa ili jumba huenda Harmonize akaishi hapo na mama yake mzazi, kwa sababu ni moja ya jumba ambalo kwenye top 3 ya nyumba kali za wasanii Bongo, nayo tutaiweka kwa muonekano ambao inaonekana japo haijaisha, lakini pia kwa ukubwa wa eneo na ukubwa wa jumba lenyewe la kifahari. So shout out sana kwa Harmonize, hatua kubwa sana ya msanii kama huyu kumiliki jumba lake mwenyewe, licha ya wengi duniani tukijua ama tunaona kabisa wanapangisha. Na zile comment za kwamba Harmonize hajajenga, Harmonize hamia kwako, huenda akazipiga kimya pale ambapo jumba hili ama hekalu hili litapoisha. So nimependa, lakini heshima sana kwa nyota ambao mmemsupport msanii wetu, msanii wenu mpaka hapa ambapo amefika. Mimi naitwa Justin Hunter. Enjoy.